Amen. Shalom, Bwana Yesu asifiwe. Natumai kwamba nyote mnaendelea salama kwa neema na rehema za Bwana na Mwokozi wetu Yesu Kristo. Amani ya Bwana iwe pamoja nanyi. Kwanza kabisa nataka niwajulishe habari ya kwanza, taarifa ya kwanza ni kwamba tunaanza safari za Injili. Jumatatu nafikiri itakuwa tariki 1 ya mwezi wa 9. Yes, tariki 1 mwezi wa 9. Leo ni tariki 30, na maanisha tariki 1 mwezi wa 9 itakuwa Jumatatu. Ninaanza safari ya kutoka hapa Kongo kuelekea Tanzania, Kigoma, kwenye mkutano wa Injili pale Kigoma ambao utafanya wiki moja, na ikiwezekana baada ya Kigoma tunaenda sehemu zingine. Kwa hiyo tunaanza mikutano ya Injili, tunaanza safari za Injili. Kidogo tulizuiliwa na hali ya usalama ambayo ilikuwa mbovu, lakini angalau kidogo kumetulia tulia hivi. Ni wakati wa kupasha angalau maneno mawili matatu tena kwa dunia. Tuna haja ya support zenu, tuna haja ya maombi yenu, mtu support kwa ajili ya kazi ya Bwana ili kwamba Mungu azirike na nafsi nyingi ziokolewe. Tuna haja ya watu wamjue Yesu, watu waokoke, wasife katika dhambi. Unajua ulimwengu unaishi katika dhambi na watu wengi sana wameshikwa na shetani ibilisi kwenye koo, hawawezi kufanya lolote. Ndio maana lazima injili itangazwe kote duniani. Lazima twende kila kona, kila sehemu tukitangaza habari za Yesu. Kwa hiyo tunaanza na Kigoma. Watu wa Kigoma tunakuja. Asanteni sana watu wa Kigoma, tunakuja, tutakuwa hapa na Kigoma tunakuja. Bwana awabariki sana. Na wengine wote wanaotusikiliza niwaambie tu ya kwamba tuna haja ya sapoti zenu za kiroho na za kimwili pia. Bwana awabariki, naamini ujumbe umefika na naamini mtatusapoti kwa njia moja au nyingine ili nafsi nyingi zaidi ziokolewe. Hapa ndo kungekuwa sasa utamu wa kamera hapa kwa tunaruka live, lakini haya, asante. Nafikiri tunaendelea na mafundisho yetu ya Roho Mtakatifu, na leo kuna kitu fulani nimetaka nije kuwaambia ili kwamba msibaki katika utoto fulani wa kuchanganyikiwa kuhusu masuala ya karama. Unajua mara nyingi kanisani kwetu karama ni vitu tulifundisha zamani. So tunajua karama mara nyingi kufundisha fundisha ni haswa kwa watoto ambao hawajakomaa kiimani, sababu ukiangalia jinsi gani Paulo alikuwa akiongea na kanisa la Korinto ni tofauti na jinsi Paulo aliongea na kanisa la Waefeso. Ukiangalia vizuri katika kanisa la Efeso, Paulo hakufundisha sana masuala ya karama, ila alifundisha sana masuala ya karama kwa kanisa la Korinto. Na unaona kanisa la Korinto jinsi lilivyokuwa changa, mpaka Paulo mwenyewe anasema ya kwamba siongei na ninyi kama watu wazima katika Kristo, lakini naongea na ninyi kama watoto wachanga. Ina maana mara nyingi sana karama ni mambo ya watoto wachanga katika Kristo, lakini mtu yeyote ambaye anakomaa katika Kristo anaelewa neno, anajua wapi pa kuenenda, anajua jinsi gani ya kujiweka na kukaa nafasi yake, sababu kujua mahali pako katika mwili wa Kristo ni moja miongoni mwa vitu vikubwa sana katika Ukristo. Mkristo ambaye ajue mahali pake katika mwili wa Kristo anayumbayumba. Basi wacha niwafundishe pia leo kuhusu karama kabla hatujaanza ile hatua ya pili au njia ya pili ya kujazwa Roho Mtakatifu. Siku chache zilizopita nilionyesha njia ya kwanza na hivi nakaribia kuonyesha njia ya pili. So kabla tujafika kwenye njia ya pili, nataka kwanza niwaambie kuhusu habari za karama, sababu kuna baadhi ya watu waliuliza karama. Watoto wa baba, hata kama ni uji, lakini naomba msikilize kwa sababu pia ni neno la Mungu na litakuja kuwasaidia ili kwamba msishikwe koo huko kwenye madhehebu ambako huenda siku moja mtaenda. Naamini ya kwamba watu ambao wako connected kwa hii channel yangu watakomaa kiroho na wanakomaa kiroho, na si mtu unaweza ukamshike mkono tena kwa miwasho kwa nini, hapana. Nataka mfahamu ya kwamba karama ni nini. Ndio pointi ya kwanza ningeanza nayo. Karama ni nini? Qu'est-ce qu'un don spirituel? Karama kwa Kigiriki inaitwa karisma. Nafikiri ndo kulitoka neno karama. Yeah. Kwa Kigiriki inaitwa karisma.
Karisma maana yake nini? Karisma maana yake zawadi ambayo umepewa, ambayo ulikuwa haustahili kuipewa, alafu ukaipewa kwa neema. Karisma maana yake zawadi ambayo umepewa kwa bure, alafu si kwa bure tu, ila pia kwa neema. Hiyo ndio inaitwa karisma. Ina maana karama ni nini? Karama ni zawadi ambayo mtu anapewa. So karama ya kiroho ni nini? Karama za kiroho ni zawadi ambazo tunapewa na Mungu. Mfano ni huu: wakati mtu yuko katika uchumba na mke wake au na mme wake, wanatumiana zawadi. Mchumba anatumia mme wake zawadi na mme anatumia mke wake zawadi. Zile zawadi za uchumba, zile zawadi za mapenzi, mapenzi ya uchumba. Mimi nakumbuka wakati tuko katika uchumba, mimi na mke wangu, mke wangu alinitumiaga triko. Hiyo triko nilikuwa nikifanya nikiona nakumbuka mke wangu. Hiyo imwa triko ilikuwa inaandikwa La Voix de Dieu, the voice of God. Kwa hiyo ndugu zangu, nataka niwaambie kwamba karama ni nini? Karama ni zawadi ambayo tunapewa na Mungu kwa neema yake. Neema ya Mungu tu anakupa zawadi. Hiyo ndio inaitwa karama. Yaani si kingine, hakuna kingine zaidi ya hapo. Ni karama, ni zawadi tu. It's just a gift. Yaani Mungu anakupa zawadi. Take this gift. Chukua hiyo zawadi, unaipewa, alafu tena unaipewa kwa bure, bila wewe kuishughulikia, bila wewe kuifanyia kazi. Hiyo ndio inaitwa karama. Nafikiri mmeelewa karama ni nini. Pointi ya pili, lengo la karama ni nini kwa mujibu wa maandiko? Kwa hii pointi nataka muelewe, sawa, mambo matatu makubwa. Kwanza, lengo kuu la karama, karama zote za kiroho, lengo kuu la Mungu kutupa karama ni kulijenga kanisa lake. Yaani hiyo ni lengo kuu ya karama zote. Karama zote tunazipewa kwa kujenga mwili wa Yesu Kristo, yaani kujenga kanisa lake. Tusome kidogo katika Wakorinto wa kwanza 12 na mstari wake wa 7. Biblia inasema hivi hapa katika samahani, wow, unajua natumia simu ya mke wangu hapa sana. Kuna mtu mmoja alicheka niliposema eti natumia simu ya mke wangu. Hii akacomment akasema, "Pastor, nacheka uliposema unatumia simu ya mke wako. Hii kwani kuna shida gani?" Hii, jamani. Aya, nafungua hapa Wakorinto wa kwanza 12:7. Wakorinto wa kwanza 12:7. Biblia inasema hivi: lakini kila mmoja hupewa ufunuo wa Roho kwa kufaidiana. Yaani lengo kuu la karama ni kujenga mwili wa Yesu Kristo, ni kufaidiana, ni kujenga mwili. Hilo naomba mu underline. Na huu mwili tunaujenga kwanza kwa kuthibitisha neno. Yaani karama zinakuja pia kwa ajili ya kuthibitisha neno, ila kuthibitisha neno kwa lengo la kujenga mwili wa Yesu Kristo. Nafungua Marko 16 mstari wake wa 20. Marko 16. Marko 16:20, Biblia inasema hivi: nao wale wakatoka wakahubiri kote kote, Bwana akitenda kazi pamoja nao na kulithibitisha lile neno kwa ishara zilizofuatana nao. Na ishara ni moja miongoni mwa karama. Kwa hiyo karama inakuja ili kuthibitisha neno. Nafikiri mnaelewa vizuri hapa. Jambo lingine la tatu, ndo matendo nilisema kwamba mtayashika haya. Karama inakuja ili kuleta umoja na ukomavu wa kiroho kulingana na Waefeso 4:11 hadi 13. Kwa hiyo hayo ndiyo malengo matatu makubwa ya karama. Lengo kubwa katika yote, kwa karama yoyote ile, ni kujenga mwili wa Yesu Kristo. Kwa hiyo kama karama yako haijengi mwili wa Yesu, ina maana hiyo sio karama ya Mungu. Mnanisikiliza vizuri? Kwa hiyo nataka mkomae kiroho ili kwamba msiburuzwe tena na mambo madogo madogo. Karama lengo kubwa ni kujenga mwili wa Yesu Kristo. Kwa hiyo karama yoyote ambayo haijengi lakini inabomoa, karama ambayo inaharibu, hiyo sio karama ya kweli, hiyo ni karama ya uongo. Karama lengo kubwa lake lingine ni kuthibitisha neno. Kwa hiyo karama yoyote ambayo haithibitishi neno, ambayo haihakikishi neno, hiyo sio karama ya kweli, hiyo ni karama ya uongo. Lengo tatu la karama ni kuleta umoja na watu wakomae kiroho.
So karama ambayo haichangii katika kukomaza watu kiroho na kuleta umoja katika kanisa la Yesu Kristo, hiyo siyo karama ya kweli. Hayo ndiyo malengo matatu ya karama. Naendelea sasa, nataka tuongee kuhusu utaratibu wa utendaji kazi wa karama. Haya ni mambo madogo tu, mambo ya shule la msingi ambayo nataka myaelewe pia. Sasa katika utendaji kazi, utaratibu katika utendaji kazi wa karama, nataka kwanza niwaonyeshe karama gisi zilivyogawanywa. Karama zinagawanywa katika makundi matatu makubwa au manne makubwa, na katika ya makundi manne makubwa kwa jumla tutakuja kupata karama 20 au karama 19. Ila tofauti na hizi karama 20 au hizi karama 19, kuna karama zingine ambazo hazijaandikwa katika maandiko. Kundi la kwanza ni karama za Roho, zile ambazo tunaita kwa kawaida les dons du Saint-Esprit, les dons du Saint-Esprit, karama za Roho Mtakatifu ambazo ziko katika Wakorinto wa kwanza 12:8 hadi 9, 8 hadi 10. Wakorinto wa kwanza 12:8 hadi 10. Hizo zinaitwa kwa kawaida karama za Roho Mtakatifu ambazo ni 9 kwa ujumla, tunafahamu hivyo. Kundi la pili ni karama za huduma, que nous appelons les dons ministériels, karama za huduma ambazo ziko katika Waefeso 4:11. Hizo ni karama 5 kwa ujumla. Kundi la tatu ni karama za utendaji kazi katika neema ambao tunaita les dons de service ambazo ziko katika Warumi 12:6 hadi 8. Warumi 12:6 hadi 8. Hizo ni 7. Na kundi la tatu kama nilivyosema zinaitiwa les dons divers, yani karama zingine tofauti tofauti. Hizo zinaongelewa katika Wakorinto wa kwanza 7:7, les dons de célibat, karama ya kuwa mseja inaongelewa katika Petro wa kwanza 4:9-10 na zinaongelewa katika Wakorinto wa kwanza 12:28. Nafikiri tuko vizuri, sijaenda mbali hapo, sijapoteza mtu hapo. Aya, sasa iko hivi, tutarudi hapo katika utaratibu katika utendaji kazi, na waonyesha tu kwanza karama jinsi zilivyo, alafu tutarudi hapo. Sasa iko hivi, katika Wakorinto wa kwanza 12:8 hadi 9 kuna karama 9. Sawa? Nizisome, nimeziandika hapa. Kuna karama ya neno la hekima, neno la maarifa, karama ya imani, karama za uponyaji, karama ya matendo ya miujiza, karama ya unabii, kupambanua roho, karama ya upambanuzi wa roho, kuna karama ya aina za lugha na kuna karama ya tafsiri ya lugha. Ndo karama 9 hizo. Ukija katika Waefeso 4:11 kuna karama 5, les dons ministériels, zile huduma. Huduma pia ni karama, nafikiri mnafahamu hivyo. Kuna karama ya mtume, karama ya nabii. Huyu nabii ni tofauti na huyu nabii, nafikiri tushaongea hiyo. Hiyo ni huduma ya kinabii na hii ni karama ya kinabii. Kuna karama ya uinjilisti, karama ya uchungaji na karama ya ualimu. Ukija katika Wakorinto wa kwanza 12:20 kuna karama 9 pia: mitume, manabii, waalimu, miujiza, kuponya wagonjwa, masaidiano, maongozi na aina za lugha. Na ukija katika Warumi 12:6-8 kuna karama 7 pia. Kuna unabii, kuna huduma au ministry, kuna kufundisha, kuna kuonya, kuna kukirimu, kuna kusimamia na kuna kurehemu. Kwa hiyo sasa ukichukua karama 9 za Wakorinto wa kwanza 12:8 hadi 9, unaongeza karama 5 za Waefeso 4:11, unaongeza kwanza nataka muelewe kitu kimoja hapa. Samahani kidogo hapa, nirudi nyuma kidogo. Nataka muelewe hivi. Hizi karama 9 za Wakorinto wa kwanza 12:8 hadi 9 ambazo ni ya kwanza neno la hekima, donc la parole de la sagesse. Nafikiri hatuwezi ingilia karama moja moja, itachukua wiki 3. Kisha kuna neno la maarifa, la parole de connaissance. Neno la maarifa ndo ile unaitwa fulani, babako ni fulani, mamako ni fulani, unatoka fasi fulani, C'est ça qu'on appelle la parole de connaissance. Karama ya imani. Karama ya imani ni ile imani ya uponyaji, yaani mtu ana imani tu, byo ubatu vitakuwa tu, nitafaulu tu. Haiko imani katika Kristo, hapana. Yaani kuna mtu yuko hivyo, yuko na imani tu, kila kitu kwake ni imani, anaamini itakuwa tu. Hao ndio watu wenye kuwa na karama ya imani.
Karama ya hekima nimesema ni wale watu ambao mara nyingi wanatulia na kulinganisha kila kitu kwenye neno. Hiyo ndio inaitwa karama ya hekima. Haiko hekima ile ya wazee, ile ya kujua kusema tulibi na kujua kusema misamiati. Hapana, sio hekima kama hiyo. Karama ya hekima ni kujua kulinganisha na kupima kila kitu kwenye neno, na ndio iliyo karama kubwa katika karama zote, karama ya hekima. Kwa hiyo karama ya hekima ndio inaongoza hizi karama zingine zote. Aya, naanza tena. Karama ya hekima ndio hiyo, kujua kupima kila kitu kwenye neno, ndio karama ya hekima. Okay. Na karama ya neno la maarifa ndo neno la maarifa ndo kujua maisha ya mtu ya zamani yaliyopita. Unaitwa fulani, babako ni fulani, unazaliwa mahali fulani. Nafikiri mmeshaona mambo kama hayo mara nyingi. Karama ya imani ndo ile mtu kuwa na imani, imani thabiti katika kila jambo. Karama za kuponya ndo zile uponyaji ni nyingi sana hizo. Unaweza ukaponya mtu kwa hiki, kwa kile, kwa njia hii, kwa kumwekea mikono, ndo maana zinaitwa karama za uponyaji. Kwa hiyo ni nyingi na ni aina tofauti. Matendo ya miujiza ndo ile la guérison instantanée, donc des choses qui s'opèrent dans des voies anormales, mambo ambayo sio mambo ya kawaida yanatendeka. Na hata ule uponyaji wa papo na hapo pia ni muujiza, sababu kuna tofauti kati ya muujiza na ishara. Karama za unabii ndo ile mtu anasimama anasema, asema Bwana wa majeshi. Nafikiri mshaliona hilo mara nyingi. Asema Bwana wa majeshi, kesho kutanyesha mvua, mbum bum bum bum. Unabii sasa anaongea yatakayokuja. Sawa? Ndo tofauti kati ya unabii, tofauti kati ya karama ya unabii na karama ya neno la maarifa. Neno la maarifa anaongea sana yaliyopita, na neno la unabii anaongea yatakayokuja. Nafikiri hapo ninaeleweka vizuri. Kupambanua roho, c'est ça le discernement des esprits. Karama ya kupambanua roho. Kupambanua roho ndo ile unasikia mtu, unamwona anahubiri na kuna kitu ndani kinakwambia yule sio mhubiri wa kweli, yule ni mhubiri, ni Freemason. Unaona mtu ananena kwa lugha, unamsikia, unapambanua huyu mtu aongozwe na roho wa Mungu. Kwa hiyo c'est ça le discernement des esprits. Unatazama mtu, unaona huyu mtu yuko na mapepo na ana pepo fulani, pepo fulani. Kuna aina za lugha. Aina za lugha ndo ile kunena lugha kwa lugha ile tunajua sote ambao tunasikia kila siku, huyu ananena kwa lugha, yule ananena kwa lugha. Na kuna kutafsiri lugha, donc l'interprétation des langues. Hizo ndo karama 9. Sasa tunapataje zile karama 20? Zile karama 20 unachukua hizi karama 9 za Wakorinto wa kwanza 12:8 hadi 9. Baadaye unajumulisha karama 5 za Waefeso 4:11. Alafu tena ukija katika Warumi 12:6 hadi 8 kuna karama 7. Lakini katika hizi karama 7 za Warumi 12:6 hadi 8 kuna karama baadhi ambazo zimeshatajwa katika Wakorinto wa kwanza 12:8 hadi 9. Kwa mfano, katika Warumi 12:6 hadi 8 kuna karama ya unabii, unabii imeshatajwa. Kuna karama ya huduma ministry, ministry zimeshatajwa. Kuna karama ya kufundisha, mwalimu imeshatajwa. Kuna karama ya kuonya, kuonya ndo kuhubiri, kwa hiyo imeshatajwa. Kwa hiyo katika Warumi 12:6 hadi 8 kuna tu karama 3 ambazo hazijatajwa. Okay, kwa hiyo hapo kuna karama 3 peke yake ndo zimebaki. Kwa hiyo unachukua hizo karama 3 ambazo zimebaki hazijatajwa popote, unakuja katika Wakorinto wa kwanza 12:28. Hapa kuna karama 8 pia. Katika hizi karama 8 pia kuna 2 tu hazijatajwa, yaani karama ya masaidiano na karama ya maongozi. Kuna mtu ana karama ya kusaidiana tu, yaani yeye karama yake ni kusaidiana. Kuna mtu ana karama ya uongozi, karama yake yeye ni kuongoza. Kuna mtu ana karama ya kukarimu, kujua kukaribisha wageni, yaani mtu akiona mgeni anamkaribisha kwa hamu na furaha. Kuna mtu ana karama ya kusimamia watu. Kuna mtu ana karama ya kurehemu, anaonea watu rehema. So unafanyaje sasa hapa? Tumegundua katika Wakorinto wa kwanza 12:28 kumebaki karama 2 tu ambazo hazijatajwa mahali popote. Na katika Warumi 12:6 hadi 8 kumebaki karama 3 ambazo hazijatajwa popote. Sawa? Na Waefeso 4 karama 5, Wakorinto wa kwanza 12 karama 9. Kwa hiyo sasa unafanya hivi, unachukua karama 9 za Wakorinto wa kwanza 12:8 hadi 9. Unaongeza karama 5 za Waefeso 4:11. Unaongeza karama 3 za Warumi 12:6 hadi 8. Unaongeza karama 2 za Wakorinto wa kwanza 12:28. Yaani 9 kuongeza 5 kuongeza 3 kuongeza 2 utapata 19. So ukiongeza ile nyingine don de celibat unapata karama 20. Hivyo ndivyo jinsi karama zinavyopatikana, karama 20. Kwa hiyo karama sio tu zile 9 tu, les neuf dons spirituels, haziko hizo tu, ni nyingi. Na tofauti ya hizo 20 kuna zingine nyingi. Ndugu Branham anasema ya kwamba karama ni nyingi sana katika mwili wa Yesu Kristo. Na kuna wengine wana karama ya kuimba, haijatajwa hapo, wengine karama ya kuomba, wengine karama ya vile. Eti karama ni nyingi sana, haziwezi kuhesabika. Na zote hizo Bwana ameleta, ametoa kwa lengo la kujenga mwili wa Yesu Kristo. Sasa hebu naomba turudi sasa katika utaratibu wa utendaji kazi wa karama. Tumeshaona mengi kuhusu karama, tumeshaongea kuhusu karama, tumeshaongea lengo la karama, tumeshaongea kwa nini Mungu alitoa karama, shabaha ya karama, tumeshaongea karama ni nini. Sasa tumeshajua hesabu ya karama zote katika Biblia ni karama 20, na kuna zaidi ya hizo karama 20. Sasa nataka tuongee kidogo kuhusu utaratibu katika utendaji kazi wa karama. Mungu hawezi toa karama alafu akose kutoa utaratibu katika utendaji kazi wa hizo karama. Karama zisipofanya kazi katika utaratibu wa karama, mwisho wake ni desordre, inaleta mchanganyiko. Hakuna kitu kinaharibu kanisa haraka kama karama. Ndio maana tukiwa katika mikutano na wachungaji, cha kwanza ambacho waga tunaambia wachungaji, wakeshe sana katika utaratibu wa karama. Yaani usipoweka utaratibu katika karama, kanisa litapasuka. Yaani kanisa litapasuka sasa hivi. Sababu tatizo ya wengi ambao wana karama, mara nyingi waga hawajaokoka, mara nyingi waga hawana Roho Mtakatifu, mara nyingi waga hawana Roho wa Mungu. So wanaona vile gisi anaona vitu, vile gisi anasikia sauti, anafikiri labda iko karibu sana na Mungu. Kwa hiyo anapokuja kuambia mchungaji, mchungaji, niliona hivi hivi, Mungu aliniambia hivi hivi, Mungu akaniambia ufanye hiki hiki hiki. Kwa hiyo sasa yeye anataka mchungaji afanye vile yeye alivyosema immediately. Sasa hajui kama mchungaji ndo kiongozi. Mchungaji ana uwezo kwanza wa kutuliza yale mambo, ayaombee Mungu, ajue kama ni mapenzi ya makamilifu ya Mungu. Lakini most of the time watu wa karama wanataka mchungaji afuate vile alivyosema yeye. So mchungaji asipofuata vile alivyosema yeye, anatangaza bara, anasema mchungaji wetu ni wa kimwili, mchungaji wetu sio wa kiroho. Huo ndio uchanga na utoto ambao ulimo miongoni mwa watu wenye kutumikishwa na baadhi ya karama. Ndio maana inabidi pia kanisa lifunzwe. Ndio maana kabla hata ya kuweka chumba cha karama, lazima kwanza wale watu wafundishwe, muwaombee, muhakikishe wamejazwa na Roho Mtakatifu. Otherwise baadaye wataanza kujiona kuwa kiroho sana kuliko mchungaji. Na wanapoanza kujiona kuwa kiroho sana kuliko mchungaji, kwa sababu wana mapepo, wataanza kusambaza habari mbaya za mchungaji miongoni mwa watu. Sasa kwa gisi wao ndo wanaona, wana macho ya kuona, wanasikia, wanaona nini. Sasa watu watawaamini haraka. Na hapo itabidi sasa hata kanisani wakati anaanza kutabiri, iko sema Bwana wa majeshi, anaanza kutabiri sasa mambo kutoka rohoni mwako. Iko sema Bwana wa majeshi, mchungaji, mchungaji sikiliza, mchungaji sikiliza, Bwana anakuona, Bwana Bwana we. Kwa hiyo ndio maana lazima watu wa chumba cha karama wanafunzwa kwanza. Na sio watu wote wa chumba cha karama, hususan hizi karama tatu, yaani karama ya aina za lugha, tafsiri ya lugha, karama ya unabii, karama ya neno la maarifa. Hizo karama au watu wa hizo karama tatu, my bro, mchungaji sikiliza, my bro, pastor rafiki yangu mchungaji sikiliza. Kabla ya kuruhusu karama kuanza kufanya kazi kanisani, lazima kwanza wenye kuwa na vyombo vya karama kanisani mwako wafundishwe neno. Hakikisha wamekomaa, hakikisha wamejazwa Roho Mtakatifu. Ukiruhusu waanze kufanya na hawajakomaa, utajuta, utakuja kuniuliza hili swali. Tumeyaona, tumeyapitia, ndio maana tunayaongea. Kwa hiyo hii ni syllabus ya experience. Kwa hiyo siwezi ongea taratibu ya utendaji kazi wa hizi karama zote. Itakawia sana. Lakini nitaongea utaratibu wa utendaji kazi wa karama ya kunena kwa lugha. Kwanza, nitaongea hii kwanza. Miongoni mwa karama ambazo zimepotoshwa sana katika maandiko leo, katika makanisa. Miongoni mwa karama ambazo zimepotoshwa katika makanisa mengi leo ni karama ya kunena kwa lugha. Yaani watu wamepotoka hapo, huwezi amini. Nilikuwa kwenye kanisa moja Burundi, sijawahi kusaulika hiki kitu. Mimi sikuwa mwalikwa pale, nilikuwa safarini kwenda Kenya. Sasa ningechukulia ndege Burundi. Kwa hiyo nilipita Burundi kuchukua ndege yangu ya kwenda Kenya kwenye mkutano wa Injili. Kwa hiyo nilikuwa kwenye hoteli ambako nilikuwa nimelala kwenye hoteli yangu, nikasikia pembeni kunapigwa vyombo vya mziki, mziki unalia, watu wanaimba. Nikakosa amani.
Nikaamka kitandani, nikavaa nguo, nikaenda niende kwenye mkutano wa Injili, na mimi nikae tu, yani sikuenda kama mwaliko, nilikuwa nimeenda tu kwa sababu nilisikia watu wanaimba. Basi nikasema, kwa nini nilale hivi na kanisa iko hapa karibu yangu? Wacha niende niingie kanisani. Ijalishi sijui wanaamini nini, lakini uwezo ukalale na kanisa liko hapa. Kwa hiyo nikasimama tu nikaenda zangu pale kanisani. Nilipofika pale wale maashas wakanikaribisha. Hey, karibu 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 karibu. Hey, sasa sijui nini vile wakanipeleka kule mbele. Sijui nini ili wasukuma wanipeleke mbele. Wakaniweka kiti cha mbele kabisa. Palikuwa kijana mmoja pale alikuwa mhubiri. Huyo kijana alikuwa nabii. Alikuwa ni Mkongomani. Akawa anahubiri, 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 anahubiri. Sasa katika hubiri yake akaanza ambia kanisa lote linene kwa lugha. Mtu ambaye haneni kwa lugha maana yake huyo hana Roho Mtakatifu. Sasa mimi niko kiti cha mbele. Sasa unajua mimi siwezi nena kwa lugha hivyo. Mimi okay, ninanenaga kwa lugha na ninanena kwa lugha, lakini sasa siwezi nena kwa lugha sababu nimeambia ninene kwa lugha. Nanena kwa lugha wakati Mungu anataka ninene kwa lugha. Sasa yeye akawa anahamasisha watu pale, parle en langue, parle en langue, parle en langue, hale hale hale, hirika baba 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 baba, hirika baba baba baba, heya heya heya, paka ta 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 ta, paka ta ta. Mimi nikasema huu ni utoto. Sasa nikakaa kimya. Wengine wakawa wananena kwa lugha, mimi nikawa ninaomba. Baadaye sasa akaanza kutabiri, akaanza kuja vile viti vya mbele, anatabiri kwa mtu mmoja mmoja. Kilichonishangaza ndugu zangu, alipofika kwangu, na mimi nilikuwa nimefungua macho vitu nilikuwa ninatazama, yule kijana alishtuka kama vile mtu ambaye ameona simba vile, yani kama vile mtu ambaye ameona kitu cha ajabu. Alitaka kuanguka. Imagine ni kanisa kubwa na watu wako wengi. Sasa alipofika mahali alishtuka, akasema, Ih! Akarudi nyuma. Akahama, akaenda kwa mtu sijui watatu aliyekuwa pembeni yangu watatu, akaendelea kutabiria watu. Sasa baada ya ibada akaniita, akanifuata, sababu baada ya ibada akanifuata nilipokuwa. Akaja kabisa na adabu nyingi sana, akanisalimia kwa adabu. Akanisalimia kwa Kifaransa, nikamjibia kwa akasema, vie, uza Kongole? Nikamwambia, wewe naza Kongole. Ah, wote wapi? Wote na kini? Nikamwambia, no, no, na wote na kini, na wote kana na Sud Kivu. Na wote hawa na Baraka. Akamwambia, oh, ni Mkongomani? Nikasema, ndio mimi ni Mkongomani, natoka Sud Kivu, natoka hapa Baraka. Akasema, vie. Akaanza kujitambulisha kwangu, mimi ni nabii, ni mtoto wa Prophet Joel Francis, natoka Kinshasa, nimealikwa hapa kuja kuhubiri, lakini mimi ni nabii. Sawa, nikasema sawa, asante sana. Na mimi pia ni Mkongomani, niko tu hapo kwenye hoteli nikapitia, nikasikia sauti za Injili ndio nikaja hapa. Okay, akasema, nimefurahi sana, kama unaweza ukaacha unaniombea kidogo, watu wananibariki. Sikuweka mkono juu, nikamwambia tu Bwana akubariki. Basi nikamaliza. Sasa nilipotoka pale nikaenda ninajiuliza maswali. Kwa nini? Sababu kuliingia mwingine nabii Mrundi pale, naye akafanya hivyo hivyo. Nikasema hapana. Hii tatizo hii iko katika makanisa mengi sana ya watu kupotosha hii karama ya kunena kwa lugha. Sasa sikiliza ndugu zangu, najua nyote ni wasomaji wa Biblia, najua nyote mnasoma Biblia, najua nyote ni Wakristo na mnajua kwamba yankini yetu ni Biblia. Mnajua ya kwamba kilicho na neno la mwisho katika Ukristo wetu ni Biblia. Sitaki uende mahali wakuburuze na wewe pia. Sikiliza kile ambacho Biblia inaongea kuhusu utaratibu wa karama ya kunena kwa lugha. Kunena kwa lugha ni karama ya Mungu. Nimewambia hata mimi mwenyewe huwaga nanena kwa lugha, lakini ni karama ya Mungu. Ninanena kwa lugha, lakini ni karama ya Mungu. Na hiyo karama ina malengo na shabaha zake, na inawekewa utaratibu. Kwa hiyo mchungaji, naomba unisikilize vizuri. Sasa tufungue Biblia, tusikilize Biblia inasema nini kuhusu utaratibu wa karama ya kunena kwa lugha. Aya, cha kwanza tufungue kwanza katika kitabu cha Wakorinto. Wakorinto wa kwanza 14. Wakorinto wa kwanza 14. Tutaanzia hapo hapo kwenye moja. Sikiliza. Wa kwanza 14. Ufuateni upendo na kutaka sana karama za rohoni, lakini zaidi kwamba mpate kuhutubu. Maana yeye anenaye kwa lugha hasemi na watu, bali husema na Mungu. Maana hakuna asikiaye, lakini anena mambo ya siri katika roho. Anenaye kwa lugha Bila tafsiri. Mtu ikiwa ananena kwa lugha bila tafsiri, Biblia inasema yako hivi, hasemi na watu. Na tumesoma mimi na ninyi, lengo la karama ni kujenga kanisa. Na kanisa ni nani? Si ni watu? Kwa hiyo lengo la karama ni kujenga watu. Kwa hiyo sasa, anenaye kwa lugha hasemi na watu, bali husema na Mungu, maana hakuna asikiaye, hakuna anayesikia. Si anaongea kwa lugha, lugha za malaika, hakuna anayesikia. Anena mambo ya siri katika roho. Bali yeye ahutubuye asema na watu maneno ya kuwajenga na kuwafariji na kuwatia moyo. Ndio maana Paulo amesema tutake sana kuhutubu kuliko kunena kwa lugha. Kwa hiyo anayehutubu ndo ananena na watu mambo ya faraja, ya kuwatia moyo, ya kuwajenga kuliko yule anayenena kwa lugha. Sijamaliza, tuendelee. Yeye anenaye kwa lugha hujijenga nafsi yake, bali ahutubuye hulijenga kanisa. Lengo la karama ni kujenga kanisa, kama tulivyoongea. Nimewaambia lengo la karama ni kujenga nini? Kanisa. Sasa Biblia inasema hivi, yeye anenaye kwa lugha hujijenga nafsi yake, hajengi kanisa. Ikiwa mtu ananena kwa lugha kanisani, kumbuka huyo mtu hajengi kanisa, anajenga nafsi yake yeye mwenyewe. Bali ahutubuye, yani anayetabiri, hulijenga kanisa. Nami nataka ninyi nyote mnene kwa lugha, lakini zaidi sana mpate kuhutubu. Zaidi sana muhutubu, maana yeye ahutubuye ni mkuu kuliko yeye anenaye kwa lugha, isipokuwa yeye anayehutubu, yani anayetabiri, ni mkuu kuliko yeye anayenena kwa lugha, isipokuwa afasiri, ili kusudi kanisa lipate kujengwa. Yani karama ya lugha ina umuhimu katika kanisa kama zile lugha zinatafsiriwa. Karama ya lugha inajenga kanisa kama zile lugha zinatafsiriwa. Kama zile lugha hazitafsiriwi, hiyo karama ya lugha haijengi kanisa. Na lengo kuu la karama, kama tulivyoona katika maandiko, ni kujenga kanisa. Sijui kama mnanielewa. Nafikiri Kiswahili hiki kiko vizuri sana. Mimi pia Mswahili. Naendelea. Ila sasa ndugu, nikija kwenu na kunena kwa lugha, nitawafaidia nini? Isipokuwa anasema nanyi kwa njia ya ufunuo, au kwa njia ya elimu, au kwa njia ya utubu, au kwa njia ya fundisho. Nikija kwa lugha nitawafaidia nini? Hakuna maana yoyote. Hata vitu visivyo na uhai vitoapo sauti, ikiwa ni filimbi, ikiwa ni kinubi, visipotoa sauti zilizo na tofauti, itatambulikanaje ni wimbo gani unaopigwa kwa filimbi au kwa kinubi? Kwa maana baragumu ikitoa sauti isiyojulikana, ni nani atakayejifanya tayari kwa vita? Vivyo hivyo nanyi msipotoa kwa ulimi neno lililo dhahiri, neno lile linenwalo litajulikanaje? Maana mtakuwa mkinena hewani tu. Jamani, nasoma Biblia. Lugha bila tafsiri ni kunena hewani tu. Unajijenga we mwenyewe, haujengi kanisa. Na umuhimu wa karama kanisani ni kulijenga kanisa. Kwa hiyo kunena kwa lugha kuna utaratibu wake. Naendelea kusoma Wakorinto wa kwanza, niko mstari wa 14. Basi nisipoijua maana ya ile sauti, nitakuwa kama mjinga kwake yeye anenaye, naye anenaye atakuwa mjinga kwangu. Vivyo hivyo na ninyi, kwa kuwa mnatamani sana kuwa watu wenye karama za Roho, takeni kwamba mzidi sana kuwa nazo, ili kulijenga kanisa. Kwa hiyo lengo kuu la karama ni kulijenga kanisa. Mstari wa 15. Kwa sababu hiyo yeye anenaye kwa lugha na aombe apewe kufasiri. Amen. Anenaye kwa lugha na aombe apewe kufasiri. Maana nikiomba kwa lugha, roho yangu huomba, lakini akili zangu hazina matunda. Imekuwaje basi? Nitaomba kwa roho, tena nitaomba kwa akili pia. Mtaomba kwa roho, tena nitaomba kwa akili pia. Kwa maana wewe ukibariki kwa roho, yeye aketie katika mahali pa mjinga ataitikaje amina baada ya kushukuru kwako, akiwa hayajui uyasemayo? Maana ni kweli wewe washukuru vema, bali yule mwingine hajengwi. Yaani mnasikia hivyo hivi hasara za mtu kunena kwa lugha kanisani bila tafsiri, eh? Nafikiri mnasikia wenyewe, nasoma Kiswahili. Namshukuru Mungu ya kuwa nanena kwa lugha zaidi ya nyinyi nyote, Paulo huyo. Lakini katika kanisa, sikiliza sasa, Lakini katika kanisa napenda kunena maneno matano kwa akili zangu nipate kuwafundisha wengine zaidi ya kunena maneno 10,000 kwa lugha. Katika kanisa nena maneno ili wengine wajengwe, kwa sababu umuhimu wa karama ni kujenga kanisa. Kwa hiyo kunena kwa lugha katika kanisa bila tafsiri ni kunena hewani. Sijui mnaelewa? Sijaenda mbali na Biblia, nasoma maandiko. Mstari wa 20. Ndugu zangu, msiwe watoto katika akili zenu, lakini katika uovu mgeuzwe watoto wachanga, bali katika akili zenu mkawe watu wazima. Imeandikwa katika Torati, nitasema na watu hawa kwa watu wa lugha nyingine na kwa midomo ya wageni, wala hata hivyo hawatanisikia, asema Bwana. Basi hizi lugha ni ishara, si kwao waaminio, bali kwao wasioamini. Lakini kuhutubu si kwa ajili yao wasioamini, bali kwa ajili yao waaminio. Kumbe lugha ni kwa ajili ya wasioamini. Haya, ikiwa kanisa lote limekusanyika pamoja na wote wanene kwa lugha, kisha ikawa wameingia watu wajinga au wasioamini, je, watasema ya kwamba mna wazimu? Si watasema tuna wazimu jamani, sote tunene kwa lugha bum bum bum, alafu waingie wasioamini, si watasema tuna wazimu? Lakini wote wakihutubu, kisha akaingia mtu asiyeamini au mjinga, abainishwa na wote, ahukumiwa na wote. Ikini sisi wote tukaanza kutabiri, kuhutubu, na akaingie mjinga, nafikiri atasikia kama vile sote tunamhukumu, na hilo litamjenga. 26. Basi ndugu, imekuwaje mkutanapo pamoja, kila mmoja ana zaburi, ana fundisho, ana ufunuo, ana lugha, ana tafsiri? Mambo yote na yatendeke kwa kusudi la kujenga. 27. Kama mtu akinena kwa lugha, wanene wawili au watatu, si zaidi, tena zamu kwa zamu, na mmoja na afasiri. Huu ndio utaratibu. Kwa hiyo kanisani ukinena kwa lugha, wanene wawili au watatu. Huwezi hamasisha kanisa nzima linene kwa lugha, hapana. Ni wawili au watatu, alafu itafsiriwe ili kanisa lijengwe. Haleluya. Lakini asipokuwepo mwenye kufasiri, sikiliza Paulo anasema, lakini asipokuwepo mwenye kufasiri, na anyamaze katika kanisa, aseme na nafsi yake tena na Mungu. Yaani ikiwa unakuja na karama zako za kunena kwa lugha katika kanisa na hakuna mtu anayefasiri, Paulo anasema unyamaze, nenda ukanene nyumbani, sababu unaponena kwa lugha bila kufasiri, maanake unajenga nafsi yako mwenyewe. Kwa hiyo kuliko kutusumbua kanisani hatukusikii, nenda ukanene zako nyumbani, ukajijengee nafsi yako kwako nyumbani, sio kanisani, unatusumbua. Unaona umuhimu wa kunena kwa lugha? Kunena kwa lugha lazima kuwe mfasiri wa lugha. Na manabii wanene wawili au watatu, na wengine wapambanue. Unabii pia wawili watatu, na wengine wanapambanua. Lakini mwingine aliyeketi akifunuliwa neno, yule wa kwanza na anyamaze, kwa maana ninyi nyote mwaweza kuhutubu mmoja mmoja, ili wote wapate kujifunza na wote wafarijiwe. Na roho za manabii watii manabii. Amen. Nafikiri nimesoma neno mwanzo mwisho. Huo ndio utaratibu wa karama ya kunena kwa lugha katika kanisa. Narudilia tena hii ambayo nimesoma katika Wakorinto wa kwanza 14, nimeanza mstari wa kwanza hadi mstari wa 32. Wakorinto wa kwanza 14 mstari wa kwanza hadi 32. Huo ndio utaratibu wa karama ya kunena kwa lugha katika kanisa. Kwa hiyo karama ya kunena kwa lugha katika kanisa lazima kuwe na tafsiri. Ikiwa unanena kwa lugha kanisani na hakuna anayetafsiri, Paulo anasema nyamaza, nenda kanenee kwako, kwa sababu lengo kuu la karama ya kunena kwa lugha ni kulijenga kanisa. Sasa kama unanena kwa lugha na hakuna tafsiri, manake kanisa halijengwi. Kwa hiyo kwa vile kisi kanisa halijengwi, kaa kimya, nenda kanenee kwako, haina maana. Mwisho wako utaonekana huko mjinga mbele za watu. Na zaidi ya hapo sasa, ikiwa unanena kwa lugha na kuna mtu anayetafsiri lugha, lazima wanene wawili au watatu, si kanisa mzima linene kwa lugha, wawili au watatu, na awepo mwenye kufasiri. Nimetaka hilo niwaeleweshe. Kwa hiyo hii ndio Biblia, hakuna nyingine iliyo zaidi ya hii.
Yaani iwe mawazo ya mchungaji wako, mawazo ya askofu wako, mawazo ya nani nani, mawazo ya nini nini, ikiwa kinyume ya neno ni shetani. Hii ndo Biblia. Tutasimamia kwenye neno. Kile neno imesema ndicho tutakachofuata. Nimewambia mimi pia nanena kwa lugha. Tena nanena kwa lugha sana. Na sijui kama mnanena kwa lugha kama mimi. Lakini lugha zangu nyingi ni kwenye chumba changu cha maombi. Napokuwa kwenye chumba changu cha maombi, naanza kunena zangu kwa lugha. Na nena kwa lugha hapo mimi mwenyewe, namaliza lugha zangu, narudia tena kwenye magoti. Lakini kanisani ukinena kwa lugha lazima awepo mfasiri. Lazima. Ni Biblia imesema c'est une obligation. Ni lazima, it is a must. Ukianza kunena kwa lugha kanisani, iko sema Bwana wa majeshi, ipakarita kaparakatiti tabarakatiti, lazima mtu awe pale wa kutafsiri. Ikiwa kuna mtu wa kutafsiri, nyamaza, kaa kimya. Sababu ikiwa kuna mtu wa kutafsiri lugha kanisani, Paulo amesema hujenge kanisa, utaonekana kama mjinga. Unajijenga mwenyewe, unajenga nafsi yako. Kwa wale wengine ambao sisi hatukusikii, tutakuona kama mjinga. Kwa hiyo funga lugha zako, nenda ukanene nyumbani. Unaelewa vizuri? Ukisema, oh, sasa mbona mchungaji naanza nena kwa lugha lakini sipati nafasi, sipati uwezo wa kujifunga. Sasa omba, ombea hiyo roho yako inayokunenesha kwa lugha. Sababu roho za manabii hutii manabii. Naona lugha zinakuja tu nashindwa kujifunga. Ni roho gani hiyo? Sababu roho za manabii hutii manabii. Na hii ndio Biblia. Kwa hiyo kama ni Roho Mtakatifu lazima atatii Biblia. Otherwise una roho nyingine nayo kunenesha kwa lugha. Are you hearing that? So lazima uliombee hilo swala. Uende kwenye magoti uombee hilo. Asante Roho Mtakatifu. Mungu yuko pamoja nami hapa. Kwa hiyo lazima hilo jambo uliombee. Amen. Ulihakikishe kwa maandiko. Unene kwa lugha kulingana na Biblia. Nimeona hilo katika makanisa mengi, ndio nikaona niwaambie watoto wa baba, msije pia mkashikwe mkono na ibilisi. Nena kwa lugha, awepo mtafsiri. Kama kuna tafsiri, acha lugha zako. Na isiwe tena wewe unanena wewe unatafsiri. Lakini inawezekana wewe mwenyewe ukawa na karama ya kunena kwa lugha na ukawa na karama ya kutafsiri. Lakini sasa tutajuaje kama unasema kweli? Wacha mwingine atafsiri. Wewe nena kwa lugha na mwingine akutafsiri. Mungu aweke ile roho ya tafsiri kwa mtu mwingine. Unanena na mwingine anatafsiri, unanena na mwingine anatafsiri, unanena. Pale ndo tutajengeka sisi kanisa, pale ndo tutasikia Mungu anaongea na sisi kanisa, ndo tutajengwa. Lakini wewe unanena tu, hakuna tafsiri. Sasa tumefaidika nini? Umejifaidisha mwenyewe, umejijenga mwenyewe. Sisi kanisa tumepata sifuri, na lengo la karama ni kujenga kanisa, na umenena kwa lugha, hujajenga kanisa. Kwa hiyo nimeona niwaambie kidogo utaratibu wa karama ya kunena kwa lugha. Asanteni, Bwana wabariki sana, na tuombeane katika safari ya Injili. Amani ya Bwana iwe pamoja na ninyi katika jina la Yesu Kristo. Amen.